Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha ili uweze kuunda mahafali ya tano ya shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi inayotolewa na Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka niliyonayo naunda mahafali ya tano ya shahada ya sayansi ya kijeshi ya Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba nimkaribishe Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, Meja Jenerali Jackson Jelos Mwaseba, ili atoe maelezo mafupi na baadaye amkaribishe Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kutoa hotuba yake. Mkuu wa Chuo, karibu.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mwansasu, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mwakilishi wa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu yuko hapa, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Daktari Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Daktari Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wakuu wa Majeshi ya Ulinzi wastaafu, Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi na Mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi wa Chuo, wanadhimu wakuu wa jeshi wastaafu mliopo, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi, Meja Jenerali Wilbert Augustine Ibuge, Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, Maafisa Jenerali mliopo, Mheshimiwa Festo Shem Kiswaga, Mkuu wa Wilaya ya Monduli, wakuu wa vyombo vya usalama, Mheshimiwa Frederick Edward Lowassa, Mbunge wa Jimbo la Monduli, wakuu wa vyuo, wakuu wa shule na wakuu wa vikosi mliopo, Kanali Ali Mohamed Ninga, Kaimu Mkurugenzi Mkuu Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, waambata jeshi, Defense Liaison Officers mliopo, maafisa wakuu na maafisa wadogo, wageni wetu kutoka Bangladesh, Zambia, Eswatini na East Africa, afisa mtawala daraja la kwanza Martin Peter Kazilo, Sameja wa jeshi, askari wote, ndugu wananchi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima kubwa, naomba nitumie nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kuwezesha kuhudhuria sherehe hizi za mahafali ya tano tangu kuanzishwa programu hii na ya pili tangu Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli kilipopata hadhi ya kujiendesha na kujisimamia chenyewe. Kwa niaba ya maafisa na askari na watumishi wa umma wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, napenda kutoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali ombi letu kwa tunuku shahada ya kwanza sayansi ya kijeshi wahitimu waliopo mbele yako idadi 75 leo tarehe 28 Novemba 2024. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hiyo umetupa kama chuo na kama jeshi lako ambalo lina jukumu kubwa la ulinzi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza wahitimu wote leo kwa kufanya vizuri katika masomo, mazoezi mbalimbali na hatimaye mitihani yao ikiwa ni sehemu muhimu ya kukamilisha hitajio la mtaala wa elimu ya juu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, aidha napenda kuwakumbusha wahitimu kuwa jeshi na taifa kwa jumla limewekeza fedha na rasilimali nyingine nyingi kwao ili kuhakikisha wanapata elimu bora kwa ajili ya manufaa yao binafsi, jeshi na taifa kwa ujumla. Taifa linahitaji wasomi walio na uzalendo, nidhamu na maadili mema Ambao watachangia kuijenga nchi yetu katika misingi endelevu ya haki na utu. Hivyo, wahitimu mnayo dhamana kubwa ya kutumia taaluma yenu katika kutimiza wajibu wenu, kutekeleza kwa vitendo malengo mapana ya jeshi na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mahafali ni mafanikio. Kwa kutambua hilo, nitumie nafasi hii kuwashukuru japo kwa uchache waliochangia hatua hii muhimu tunayoshuhudia leo. Naomba kwa kipekee kabisa kumshukuru General Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi, kwa maelekezo na miongozo yake katika kila hatua mpaka kufikia mahafali haya. Pili, nawashukuru makao makuu ya jeshi kwa kuwa bega kwa bega na chuo tangu tulipoanza mafunzo yetu mpaka wakati huu. Wamekuwa nasi muda wote, wametoa miongozo na maelekezo na usaidizi pale tulipohitaji msaada wao ili kufanikisha programu hii ya sayansi ya kijeshi. Na tatu, nishukuru bodi ya usimamizi wa chuo kwa miongozo na usimamizi na maelekezo iliyowezesha jukumu hili kufanikiwa kwa ukamilifu wote. Nimshukuru sana mwenyekiti wa bodi yetu Luteni Jenerali Salum Haji Othman, mnadhimu mkuu wa jeshi na mwenyekiti wa bodi na wajumbe wote. Nawashukuru maafisa na askari, wakufunzi wasaidizi na watumishi wa umma wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli kwa kujitoa usiku na mchana katika kuhakikisha tunafikia malengo tuliyojiwekea. Pia nawashukuru wahadhiri wote kutoka nje na ndani ya chuo, wamefanya kazi kubwa ya kuwafundisha maafisa hawa wahitimu walio mbele yako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kipekee pia penda niendelee kuwashukuru Chuo cha Uhasibu Arusha kwa misaada yao ya hali na mali wakati wote, na wakati mwingine umetoa nafasi tuongeza uwezo kwa wakufunzi wetu ili wakidhi hitajio ya kitaaluma na shahada ya sayansi ya kijeshi. Nashukuru sana Chuo cha Uhasibu Arusha kwa utayari wenu kusaidia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya kusema hayo, nakushukuru tena kwa kuwa pamoja nasi mchana wa leo. Aidha, kwa kibali chako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, mbunge, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, ili aweze kuzungumza na hadhira hii na hatimaye akukaribishe wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ili watunuku wahitimu walio mbele yako shahada ya kwanza sayansi ya kijeshi leo tarehe 28 Novemba 2024. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, karibu uongee na hadhira hii. Asante.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Meja Jenerali Jackson Jairus Mwaseba, Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mwansasu, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Bunge Duniani IPU, Mheshimiwa Omar Kipanga, Naibu Waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Daktari Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Daktari Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Festo Shem Kiswaga, Mkuu wa Wilaya ya Monduli, wakuu wa vyombo vya usalama, Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi na Mwenyekiti wa Bodi wa Chuo, wakuu wa majeshi ya ulinzi wastaafu, wanadhimu wakuu wa jeshi wastaafu, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabere, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi, makao makuu ya jeshi, maafisa jenerali wote mliopo, Mheshimiwa Frederick Edward Lowassa, mbunge wa jimbo la Monduli, wakuu wa vyuo, shule na vikosi mliopo, Kanali Ali Mohamed Ninga, Kaimu Mkufunzi Mkuu Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, waambatajeshi wote, maafisa wakuu, maafisa wadogo, wahitimu na familia zenu, afisa mteule daraja la kwanza Martin Peter Kaziro, Sameja wa jeshi, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda na mimi pia nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima, afya na kutuwezesha kuhudhuria hafla hii asubuhi na mchana huu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba kutumia fursa hii kukukaribisha katika mahafali haya ambayo ni ya tano tangu chuo chetu kianze kutoa mafunzo ya shahada ya sayansi ya kijeshi na ya pili tangu chuo kianze kujisimamia chenyewe katika utoaji wa mafunzo ya shahada ya sayansi ya kijeshi. Hapo awali chuo kilitoa mafunzo haya kwa ushirikiano na chuo cha uhasibu cha Arusha, lakini pia naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako na kuja kuwatunuku shahada wahitimu hawa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mafunzo ya shahada ya sayansi ya kijeshi ni muhimu sana kwa jeshi, lakini pia kwa taifa letu kwa ujumla. Umuhimu wa mafunzo haya unajidhihirisha kwenye umahiri wa jeshi letu katika kutimiza majukumu yake kwa ufanisi. Mafunzo haya huwajengea uwezo wa kutekeleza operesheni za kijeshi kwa ustadi mkubwa na kuandaa kuwa viongozi wenye maadili, nidhamu na weledi wa kuongoza vikosi vya jeshi. Kitaifa, mafunzo haya huhakikisha jeshi linapata viongozi wazalendo na wenye uwezo wa kulinda mipaka ya nchi na kukabiliana na vitisho vya ndani na nje ya nchi. Kwa ujumla, mafunzo haya yanajenga jeshi imara na taifa lenye uwezo wa kudumisha amani na usalama na kuchangia katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Napenda kulipongeza Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, hususan Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli TMA kwa hatua hii ya kujivunia ya kuweza kutoa wahitimu wa shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi kwa kujisimamia wenyewe. Leo hii tutakuomba Mheshimiwa Rais watunuku shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi wahitimu wapatao 75 kama ilivyokwisha elezwa, ambapo wanaume ni 53 na wanawake ni 22. Mafanikio haya ni kielelezo thabiti cha juhudi zako katika kuimarisha jeshi letu katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na katika mafunzo, mbinu za kijeshi na nidhamu. Chini ya uongozi wako, jeshi letu limekuwa na mafanikio makubwa na limekuwa mfano bora wa ufanisi katika kutekeleza majukumu yake ndani na hata nje ya nchi yetu. Leo tunapowakabidhi maafisa hao majukumu mapya, ninakuhakikishia kuwa maafisa hao wapo tayari kuitumikia nchi yao kwa ujasiri na uadilifu, wakizingatia maono yako, kujitoa kwako na bidii yako isiyotetereka katika kulinda amani na usalama wa taifa letu. Kwa niaba ya chuo na wizara kwa ujumla, tunakushukuru Amiri Jeshi Mkuu. Tunaomba Mungu akupe nguvu zaidi, ushupavu wa kuendelea kuliongoza taifa letu na kuendelea kuliletea maendeleo na mafanikio makubwa zaidi kijeshi na kitaifa katika nyanja mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kabla ya kukaribisha, naomba na mimi niwapongeze sana wahitimu hawa kwa kufikia hatua hii, na yale yaliyosemwa na mkuu wa chuo basi mkayazingatie, myatumie mafunzo haya katika kutekeleza majukumu yenu kama inavyotarajiwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba sasa kwa heshima kubwa na nikukaribishe uweze kutoa zawadi kwa wahitimu waliofanya vizuri na baadaye watunuku shahada ya sayansi ya kijeshi ya Chuo cha Mafunzo cha Kijeshi Monduli wahitimu hawa 75 walioko mbele yako. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba kukukaribisha.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata hivi sasa ni kutoa zawadi kwa mhitimu aliyefanya vizuri na kutunuku shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi kwa wahitimu. Mhitimu aliyefanya vizuri zaidi kwa miaka yote mitatu ni Luteni Usu Kelvin Tarimo Adrian.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba uketi. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa kutoa zawadi. Punde tutakuomba utunuku shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi kwa wahitimu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ninayo furaha kukabidhi wahitimu 75 wa shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi kama walivyoorodheshwa kwenye kitabu cha mahafali kurasa wa 13, 14 na 15 ili watunuku shahada.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka nilionayo na watunuku shahada ya sayansi ya kijeshi wahitimu 75 waliopo ambao wameorodheshwa kwenye kitabu cha mahafali.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunashukuru kwa kutunuku shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi. Muda mfupi ujao tutakuomba uvunje mahafali haya. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sasa tunakuomba uvunje mahafali ya tano ya shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi.
Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi wa Chuo, wajumbe wa Bodi ya Usimamizi wa Chuo, Meja Jenerali Jackson Jairos Mwaseba, Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Awali ya yote, nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa leo na kufanikisha shughuli hii ya mahafali, na kupongeza Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda na timu yako na viongozi wengine wote wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli. Aidha, nakupongeza pia Mnadhimu Mkuu wa Jeshi na Mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi wa Chuo Luteni Jenerali Salum Haji Othman kwa kusimamia vizuri mafunzo kwa wanajeshi ili kuhakikisha kuwa wanakuwa na ubora wa hali ya juu utakaowawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Mafunzo haya ni muhimu kwa jeshi na kwa taifa kwa ujumla. Mwisho, nawapongeza wahitimu wote wa shahada hii ya sayansi ya kijeshi kwa juhudi na maarifa mlioyapata kwa kipindi chote cha mafunzo yenu. Hongereni sana. Jukumu langu hapa leo ni kuvunja mahafali, hivyo ninatamka kwamba mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka niliyonayo navunja mahafali ya tano ya shahada ya sayansi ya kijeshi ya Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli. Asanteni sana. Mungu ibariki Afrika na Mungu ibariki Tanzania.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunashukuru kwa kuvunja mahafali ya tano ya shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi. Na huo ndio mwisho wa sherehe za mahafali hapa uwanjani. Punde tutakuomba uelekee katika eneo la kupiga picha pamoja na wahitimu.
Wafuatao wataambatana na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kupiga picha ya pamoja na wahitimu. Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi. Daktari Tulia Ackson Mwansasu Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wajumbe wote wa bodi ya chuo bila uwakilishi. Daktari Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Daktari Faraj Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, Wing Commander, High Command and Training Wing. Meja Jenerali Wilbert Augustine Ibuge, Mkuu wa Chuo cha Ulinzi cha Taifa, pamoja na Meja Jenerali Stephen Justice Mkande, Mkuu wa Chuo cha Ukamanda na Unadhimu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sasa tunakuomba uelekee katika eneo la kupiga picha pamoja na wahitimu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, inaomba kuketi. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, huo ndio mwisho wa sherehe za kamisheni na mahafali. Kwa wale wenye kadi rasmi za mwaliko, mnakaribishwa ukumbini kwa ajili ya chakula cha mchana. Mahali ukumbi ulipo mtaelekezwa na maafisa itifaki. Lakini pia inasisitizwa kuwahi kuingia ukumbini kabla ya Mheshimiwa Rais. Njia itakayotumika kuelekea ukumbini ni iliyopo kulia mwa jukwaa kuu. Asanteni. Bendi, karibuni kwa burudani. Chechereka Bendi.